Polisi nchini India inamshikilia kijana mmoja mwenye umri wa miaka 17 kwa tuhuma za kumuua dada yake kwa kumkata kichwa na kisha kupiga selfie na kichwa cha dada yake huyo aliyekuwa mjamzito. Mbali na kijana huyo, pia polisi wanamshikilia mama wa ndugu hao wawili mwenye umri wa miaka 38, yani mama wa binti huyo, akituhumiwa pia kushirikiana na kijana huyo, yani kaka wa huyo dada, katika mauaji hayo ya kusikitisha. Katika tukio hilo lililotokea katika jimbo la Maharashtra lililo magharibi mwa taifa la India, imeelezwa kisa na mkasa cha mama na kijana huyo kushirikiana kumkata kichwa binti huyo aitwaye Kirti Mote mwenye umri wa miaka 19 ni kutofurahishwa na kitendo cha binti yake kutaka kuolewa na mwanaume ambaye wao kama familia hawakuwa wamemkubali. Sababu kubwa inayotajwa na familia ya binti huyo ni kuto kumkubali mpenzi wa binti yao aitwaye Avinash Tore kwamba ni umaskini, ikidai kuwa asingeweza kuwa na msaada wowote ule kwa kuwa hana fedha na hata familia yake pia ni maskini mno. Inaelezwa baada ya kuzongwa na familia yake, binti huyo aliamua kuhamia katika eneo la Vaijapur kulipotokea mauaji hayo, ambapo alikuwa akiishi na mpenzi wake kwa kipindi cha miezi 6. Polisi katika eneo hilo wanasema kuwa siku ya tukio mama huyo pamoja na mwanaye wa kiume walifunga safari kwenda kumsalimia binti huyo, ambapo baada ya kuwaona binti huyo aliwapokea kwa uchangamfu na kuwakaribisha na kisha kuingia jikoni kuandalia chakula. Wakati akiwa jikoni bila ya kujua kifo kilikuwa karibu yake, kaka wa binti huyo alichukua silaha ya jadi iitwayo mundu na kumvamia dada yake na kisha kuanza kumchinja shingoni, wakati mama yake akiwa ameshikilia miguu ya binti huyo. Wakati anaendelea na kitendo hicho, binti huyo alipiga kelele zilizomshtua mpenzi wake ambaye kwa haraka alifika jikoni na kupokelewa na dimbwi la damu zilizokuwa zikitiririka kutoka katika shingo ya mpenzi wake huyo. Wakati bado anashangaa asijue cha kufanya, kaka wa binti huyo aliinuka kwa haraka akitaka kumchinja na yeye pia, ambapo bwana huyo alilazimika kutimua mbio kuokoa usalama wake. Awali polisi walikuwa wamemfungulia kijana huyo mashtaka ya mauaji yanayoendana na mtu aliye chini ya umri wa miaka 18, yani mtoto, lakini baada ya uchunguzi wameamua kumshitaki kama mtu mzima, wakidai wamebaini kuwa kuna nyaraka zinazomuonesha kijana huyo kuwa amefikisha miaka 18. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia na kusachi www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.